Hizi stori za Pacome
Inawezekana ndo huyo labda.
Zimekuja vipi? Kwa sababu mpaka nimekuuliza sio kama wewe inakuchukua muda gani mpaka kumtambulisha mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano kwa watoto wako, kwa sababu picha ambayo ulikuwa umeposti pia Pacome yuko na watoto wako na alikuwa anamtakia birthday mtoto wako yule wa kiume, na ile ndio ilifanya watu wengi waone like oh, kumbe ni kweli hizi story ambazo zimekuwa kwamba kuna mahusiano ya CAREN Simba pamoja na Pacome.
Mm. Yeah. Yes. Yeah. Mm. No, Pacome ni rafiki yangu, sio mpenzi.
Okay.
Ni rafiki yangu sana na pia ile si kuposti picha au ni vitu vya kawaida tu, na kuwajua watoto wangu ilikuwa rahisi kwa sababu huyu ni mtu ambaye anakuja sana, yani niseme ni familia yangu kwa upande mwingine, no, so nyumbani, yani tuna familia ingine nyuma behind, so ni moja ya familia yangu.
Anakuja sana nyumbani kwako. Hiyo familia ambayo unasema iko behind, ndio inasemekana kwamba mtu ambaye yuko behind, kwa maana kwamba kuna mahusiano ambayo yako nyuma yenu, ambayo huyo mmoja wapo ni mshikaji wako, rafiki yako wa kike, ndio ambaye alikuunganisha wewe na Pacome mkaingia kwenye mahusiano.
Yes. Hapana, hapana.
Wewe unadhani kwa nini watu wanahisi kwamba wewe na Pacome mna mahusiano?
Unajua sijajua ni kwa nini, lakini mi nashangaa kwa sababu labda wamehisi hivyo kwa sababu mimi haijawahi kutokea mtu labda kuposti vile au mimi kuwa karibu vile, sijajua kwa sababu hata unaonaga sijawahi kuposti mtu yoyote na mtu hajawahi kuposti watoto wangu.
Okay.
That's why wamejua kwamba labda nina mahusiano naye, lakini hapana.
Okay. Na mzazi mwenzio yeye ameichukuliaje? Kwa sababu unajua vitu vya mtandao vinaweza vikaja mpaka direct kwenye familia, alafu ikaja ikaleta matatizo kwa namna moja ama nyingine.
Yes.
Yeye kwake ameichukuliaje au ameipokeaje?
No, unajua kila kitu kinachoendelea mimi ule ni mtu wangu sana. Kwa hiyo kila kitu kinachoendelea huwaga namshirikisha.
Okay.
Kwa hiyo hata hizo picha sio hata za juzi au nini. Yaani mpaka aliziona kwanza mzazi mwenzangu na pale amemuishi na yeye pia ni shabiki yake kwa sababu anapenda mpira. So hakumaindi, hakuona chochote kwa sababu pia hamna kitu kibaya chochote.
Ushikaji wako na Pacome una muda gani?
Muda.
Mmefahamiana muda gani?
Ndio nasema muda.
Kama muda gani, kipindi gani, let's say miezi, mwaka, miaka?
No, no, no.
Ukutegemea ulichokutana nacho leo.
Umenichekesha miaka.
Labda miaka, miezi.
No, kwanzia alivyokuja, yes, ndo tulionana kama miezi 5 6, yes.
Miezi 5, 6.
Yes.
Okay. So anakuja nyumbani kwako, anakutana na watoto wako au pale ambapo alienda kupiga, kwa sababu ile ni photoshoot imefanyika mpaka amefanya nao photoshoot.
Ila ni photoshoot, yes, alikuwa around tulipokuwa tunapiga picha. Yes, CAREN, oh, uko poa, yeah, uko around, okay. Ndo akaja pale tunapiga picha, kana je, na mimi nipige ukumbusho na watoto. Yeah, ilikuwa hivyo.
Okay. Kitu gani ambacho unakikubali kutoka kwa Pacome? Kwenye labda kwenye kazi yake anayoifanya ya mpira.
No, anafanya vizuri hata nyinyi si mnaona. Kwa hiyo
Kitu gani ambacho unakikubali zaidi kwake? Labda pengine ambacho si hatukijui.
vyote vinajulikana, mimi sijui sina cha ziada. Tu mimi mwenyewe mtazamaji tu kama wengine.
Okay.
Yeah.
Wewe ni shabiki wa Yanga au wa Simba ya Damdam?
Wewe unaonaje? Wewe t-shirt za CAREN wewe unazionaje? Ni Simba ni Yanga?
Ah, zinaweza kama amevaa tu t-shirt afu kumbe mapenzi yapo sehemu nyingine.
Kiukweli mimi sijui.
Au wewe unafuata upepo tu popote kazi.
Wewe unajua shabiki wa timu gani?
Unajua mimi kwenye mpira sio sana jamani, eh? Kwa hiyo ni washikaji tu, kwa hiyo inatokea ile tunaenda uwanjani utavaa jezi.
Lakini mara nyingi unavaa jezi za Yanga.
Yes, I think mimi sasa hivi ni mwana Yanga. Kwa sababu nahisi naelewa elewa huku Yanga, lakini mimi hapa mimi mpira sio sana.
Ah, okay.
So sana, hebu tutajie wachezaji wa wanne tu wa Yanga ambao wapo kichwani kwako kwa haraka.
Yes. Okay, Azizi, Pacome, Yao Yao, nani?
Umwambia wataje wangapi?
Wanne tu au watatu.
Wanne, Azizi, Pacome, Yao Yao.
Yao Yao, nani yule? Aucho, Diarra,
Ongeza watatu wa kwangu. Wawe 7.
huyu mpya huyu Gwedi,
Gwede.
Yes, na huyu Diarra. Yes.
Diarra kipa.
Diarra.
Diarra. Yes.
Okay, lakini wewe unaitwa CAREN Simba. Of course utakuwa umekutana na hizi clip mtandaoni, watu sasa hivi wanaongea like yo, Pacome bana yuko vizuri.
Yes.
Mmoja kati ya watu ambao wametisha Tanzania ni Pacome kwa sababu anachezea timu mbili kwa wakati mmoja, maana anachezea Yanga then yuko pia Simba. Umekutana na hizo story, baada ya kukutana nazo ilikuwaje?
Nilicheka tu kwa sababu hawajui, unajua watu wanaongea kwa sababu wanaona, lakini sio kweli. Kwa hiyo nikaona fresh, si unajua tena ukishakuwa celebrity lazima utaongelewa. Wengine wataongea vizuri, wengine vibaya. Kwa hiyo mindset yako inabidi tu iwe Normal kwamba itakalo.